Mimi nataka niongelee hii swala yenye wanasema William Samoei Ruto atawacha kubomoa vitu za watu lini? Mimi nataka niambie Wakenya, mkingojea Ruto atawacha kubomoa vitu za watu hadi Ruto akufe ndiye atawacha kubomoa vitu za watu. Nataka niambie William Samoei Ruto popote yako na Wakikuyu. Kikuyu wakati tulikuwa tunapiga kura hapa, tukikampeni, tukitembea Nairobi mzima, Kenya mzima, mlikuwa mnaona, mlienda kwa ballot mkapata Raila Amolo Odinga, mkaenda mkapata pale nani Wajackoyah, mkapata ule pastor ule mwenye alinunuliwa. Lakini nyinyi mkuona watu wote, mlienda mkaenda mkachagua William Samoei Ruto, mkasema Ruto ndio mtoto wa Yesu Kristo, mtoto mwenye yeye akikuombea kama we ni maiti unapona.
Bomoa sana.
Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, Ruto, bomoa hizo manyumba za Wakikuyu kabisa.
Na maiti mgonjwa. Bomoa.
Sisi Wajaluo hatuna nyumba, sisi Waluo hatuna nyumba, sisi Wakamba hatuna manyumba.
Kwanza za
Bomoa hizo biashara za Wakikuyu kabisa.
bomoa vibanda.
Ndio ikifika 2027 watajaribu kupigia Ruto tena kura. Nataka niambie Wakikuyu, nyinyi wakati tulikuwa tunalia, nyinyi mlikuwa mna celebrate na maleso za UDA. Sasa hii tena mnaanza kulia.
Bomoa! Waambie bomoe.
Sasa William Samoei Ruto kuja hata ile plot naishi kuja bomoa ya huyo Kikuyu.
Kwanza hapo Soweto.
Hata mimi nimekubali kwenda kuishi kwa kijiji. Kwa sababu wao Wakikuyu wamefinywa. Hadi Kikuyu mwingine mwenye alikuwa na celebrate kama kona duka.
Yeye ati sio uchawi, ni maombi.
Sasa hii mama duka imeanguka, ameenda kupika kidheri.
Imefungwa. Yeah.
Hata hiyo kidheri hakuna mwenye ananunua. Nataka niambie Wajaluo na Waluhya popote mko, ukienda kwa duka ya Kikuyu, ukienda kwa duka ya Kikuyu, ukipata ni Mkikuyu, usinunue kwa duka ya Mkikuyu.
Kideri wanapigia kwa gunia. Yeah.
Enda ununue kwa duka ya Mkamba, enda ununue kwa duka ya Mluhya, enda ununue kwa duka ya Mjaluo.
Toroka. Ndio hiyo. Yeah.
Wache Wakikuyu wanunue vitu zao na tutama kwa hizo manyumba zao, kwa sababu ni watu wenye wasikii.
Lakini forward imefungwa tena na nini tao?
Nikiongelea hii swala ya ati Waluhya na Wajaluo nani wako kwa nini kwa government? Waluhya wako kwa government, lakini hakuna kitu wanafanya huko. Tumba ni wakina Tula wamepelekwa kwa UDA. Wananyanyaza Waluhya. Unapata Mluhya anafanya mjengo na amesoma. Unapata Mluhya amesoma anaenda kufanya kazi ya watchman. Sasa mimi nataka niambie Waluhya, mko kwa viti kubwa kubwa, lakini hakuna kitu mnasaidia na Waluhya. Sasa kazi yenyu mnapeleka tumbo zenyu. Waluhya kwanza, mkitaka mkuwe pamoja, kwanza mtengeleze, muweke watu wenyu pamoja, kwa sababu unapata Wetangula anasema hivi, Mudavadi anasema hivi. Sasa Waluhya nyinyi hakuna pale mnaweza enda. Nyinyi hakuna pale mnaweza enda, kwa sababu nyinyi kazi yenyu unapata Mudavadi ameweka tumbo kubwa, yeye
Sisi tumekataa tawe. Ukaambia Musalia hivyo. Musalia tawe. Tawe. Na tumbo tawe.
anafuata fuata nani?
Weta tawe.
Anafuata fuata president. Sasa mimi nataka niambie Waluhya, mwachane na wakina Wetangula, mwachane watu wakina Mudavadi hao, mwachane na wakina Atwoli.
Yeah. Au tawe.
Chukueni kijana mwenye anaitwa nani?
Natembea.
Anatembea ndio kiongozi anaweza shika Waluhya.
Tembea. Tembea na yeye.
Na sisi.